Meli hiyo ilitia nanga chini ya ulinzi mkali, vikosi vya wanamaji upande mmoja na maafisa wa Kenya pia wakishika doria upande huu mwingine. Na kisha wavuvi 9 kutoka nchini Kenya, hao walitekwa nyara tarehe 20 mwezi huu eneo la Kiunga, Lamu. Na ndani ya meli hii wakasafiri pamoja na wane hawa ambao ni maharamia kutoka Somalia waliowateka nyara.
They were hijacked. After being hijacked, they were taken to Somali waters, and while this ship was on its routine patrol, it sighted Kenyans asking for help. That's what attracted this particular ship to move near, start investigations, and rescued the Kenyans, and also took on board the 4 pirates.
Wavuvi hao wakaondolewa eneo hili kwa haraka wakionekana wachovu baada ya siku 9 za kutekwa baharini.
It has been a long journey since that date of 24th to today. Therefore, as Kenyan authorities, we have started investigations and we'll take these pirates to court earliest by tomorrow.
Huku hao wakiwasili nchini, maharamia wengine 11 walifikishwa katika mahakama ya Mombasa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani. Idadi ya maharamia waliotiwa nguvuni na kukabidhiwa kwa serikali ya Kenya kwa sasa imetimia 79 na 18 kati yao kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 kila mmoja. Hii ni kulingana na taarifa za Umoja wa Ulaya wanaopambana na uharamia katika Bahari Hindi. Purity Mwambia, KTN Leo.